Kila mwaka maelfu ya wanafunzi hutuma maombi ya ufadhili kuwawezesha kufanikisha malengo yao ya elimu.
Na mwaka huu serikali kupitia Wizara ya Elimu iliwafadhili wanafunzi 9,000 waliofanya mtihani wa KCPE mwaka 2020.
Na idadi waliotuma maombi ilikuwa 54,000, mara sita waliofaulu.
Na kutokana na ushindani mkuu wa ufadhili, Mashirima Kapombe ameandaa taarifa hii kujibu swali la ni vipi mtu anaweza kupata basari.
Ni wiki 3 tangu arejee nyumbani baada ya kufukuzwa shule kutokana na ukosefu wa karo.
For 17-year-old Isaboke Janet Kemunto, lack of school fees stands in her way.
Taarifa za watoto wasiojiweza kushindwa kuendelea na masomo kwa kukosa karo huwepo kila mara.
Asubuhi ya leo ilikuwa nikiwaza nikisema ya kwamba na huyu mtoto kweli itakaa nyumbani mpaka lini?
Kilio ambacho wakati mwingine huwafikia walengwa. Kwa wengine usaidizi ni wa muda na wanajipata pale pale, lakini wengine hupata wafadhili wanaowashika mkono hadi mwisho.
As some of them look for scholarships and through community service. Can we give a human face to these children?
Masomo yanaendelea shule ya biashara katika chuo kikuu cha USIU Kasarani. Nicodemus Kilunda anashukuru kuwa hapa bila kuwazia karo, pesa za matumizi na mahitaji mengine.
Kwa na furaha mpwito mpwito sana. Yes.
Mwezi uliopita hakuwa na matumaini ya kujisajili chuo kikuu hadi alipoelekezwa kwa wanahabari. Nicodemus ana bahati ya mtende kwani wakati taarifa yake iliangaziwa, wakfu wa Mastercard ulikuwa unamtafuta mwanafunzi kama yeye kumfadhili.
And they were able to bring him to Lenana. We went there, we interviewed him, and that's how we got to know who he is. And we got to know that in addition to just being a young person with disability, he's passionate as well about seeing people like him get opportunities, seeing things in the community where he comes from change.
Nicodemus ni mmoja tu wa wengi ambao hali yao haiangaziwi runingani. Christine Ndisha na Seth Mwibeni ni wafanyikazi wa wakfu wa Equity Group. Safari yao ilianza miaka 9 iliyopita walipofanya mtihani wa KCPE.
I scored 322 marks, then I was not able to proceed to high school because of financial constraints at home. I went back in 2011 and I managed 392, then I was picked.
Seth na Christine wanatoka familia maskini.
You only qualify for this scholarship if we are certain that if we don't give you the scholarship, you will not be able to take your place in secondary schools.
Daktari Mwangi anaeleza kuwa wahitaji ni wengi nchini. Mwaka huu pekee walipokea maombi 114,000. Ushirikiano kati ya wakfu wa Equity na Wizara ya Elimu iliwawezesha kuwafadhili wanafunzi 11,000.
You must be a very good performer. That will be your contribution to earning the scholarship. The second one is your value systems. It's an elaborate, very elaborate selection. We'll even visit you at home. And the third criteria, you are in financial need. This is not a scholarship for every child.
Wakfu wa Mastercard kwa ushirikiano na chuo cha USIU hupokea maombi 6,000 kila awamu wanayotangaza ufadhili. Awamu ya hivi punde ikiwafadhili wanafunzi 101 pekee.
Targets young people, young women who have the majority of the percentage, refugee youth, and then we have youth with disability.
Wanafunzi wengi wanaotuma maombi hutarajia kupata ufadhili wa karo tu, lakini wanaobahatika hupata zaidi ya karo.
Tena mnapitishwa katika leadership programs.
Even the way I am now, it's because I have been in that culture since I enrolled to the program.
Kupitia mikutano shuleni, matangazo kwa vyombo vya habari na taarifa kwenye wavuti, wanafunzi wanaweza kupata fomu za kujisajili. Hata hivyo, walio na alama za juu zaidi pekee wanaotoka familia fukara ndio huibuka kidedea.
One should start working for this program when they're in standard 4 or standard 5. So they must work very, very hard, deliberately and intentionally to get to this scheme. It's not just because you finish school, it's because you finish school well.
Hazina ya CDF nchini hutoa ufadhili wa wanafunzi kila mwaka, lakini idadi ya wanaohitaji ufadhili ni wengi zaidi ya fedha zinazotengwa.
On average, like last financial year, we managed to finance a total of about 800,000 students across the country. We received so many, depending on, because we finance students in second schools, We finance students in the universities, students who are in other mid-level colleges.
Lakini malalamishi yamekuwepo kuhusu wanafunzi wengi wanaohitaji kuondolewa kwenye orodha.
We get many, many applicants compared to the fund that we have, and we discourage constituencies from trying to ensure that they give everybody, because that way then you'll not be able to achieve the objective.
La msingi ni kuwa kupata ufadhili unahitaji kuwa bora zaidi kwenye mitihani, mbali na kutoka familia maskini. Mashirima Kapombe, Runinga Citizen.